Za taarifa zetu kwa habari za uwezekano wa kuzagaa nyama ya punda nchini kufuatia kuzinduliwa kwa kichinjio maalum cha punda katika eneo moja la humu nchini. Kama alivyogundua mwanahabari wetu Victor Ogalle mjini Mogotio, punda ameanza kuongezewa majukumu yake katika jamii kwa kuidhinishwa kuchinjwa na nyama yake kuuzwa.
Kwa umbali utadhani ni siku ya chanjo kwa wanyama hawa. Laiti wangelijua huu ni mkondo wao wa mwisho maishani. Karibu katika kichinjio cha punda cha Goldox ambacho ndicho cha kwanza kuanzishwa nchini Kenya. Mwaka jana wafanyabiashara katika eneo la Naivasha waliwasilisha ombi kwa maafisa wa kaunti ya Nakuru wapewe kibali cha kuanzisha biashara sawia na hii, lakini ikatupiliwa mbali na mahakama.
Unajua, wakati kama imekarangwa ni kama hii chakula tunakulanga hoteli, hatuwezi jua ni nyama aina gani, kama ni ya punda ama mara saa ingine hata ya mbwa, lakini kama imetengenezwa vizuri utakula tu. Nyama ni nyama.
We have to inspect the animals when they are alive, when they arrive, and then when we ascertain they don't have any other disease, we usher them into the lairages, and then now the killing starts every morning. So we don't slaughter when they just arrive. They have to live over, to sleep overnight.
Katika tamaduni za Afrika, punda ni mnyama ambaye husaidia katika kazi za nyumbani, lakini mjini Mogotio, kaunti ya Baringo, punda sasa ni chanzo cha wenyeji kupata ajira yao ya kila siku. Punda moja huuzwa kwa shilingi 8,000 kwa kichinjio hiki. Rael Kipto ni mfugaji punda ambaye bado hajakumbatia wazo la kuchinjwa kwa punda na anatuelezea kuwa ni kinyume na desturi za Kiafrika.
Ah, sikuli. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafanyia naye kazi punda. Na niletea maji, naenda kwa shamba, naletea mimi mahindi, tena nirudie nikule. Mimi naona sio mzuri.
Price determination basically is based on the distance, maybe where we source the donkeys. And also another determinant is the size of the donkey in terms of kilos.
Kichinjio hiki kina uwezo wa kuchinja zaidi ya punda 100 kwa siku, huku kikiwa kimewaajiri watu zaidi ya 120. Kichinjio hiki kinanuia kufungua matawi katika miji ya Nakuru, Nairobi na Mombasa. Victor Ogalle, KTN News, Mogotio, kaunti ya Baringo.